Mfumo wa uendeshaji kama tunasema tutatumia ERTMS. Hii ni system ambayo ni ya kisasa. Yaani ukienda sehemu zozote zile duniani, uende Marekani, uende UK, wanatumia hii system. Maana yake nini? Katika kuendeshaji. Maana yake treni kwanza wataweza kuziona njia nzima. Lakini pili, tumeshazoea treni ya zamani ni kwamba ikisha toka treni moja mpaka ipite station inayofuatia ndio unaachia treni nyingine huko. Hii system inaturuhusu kuachia treni zote, tukawa na treni hata 4 katikati. Lakini vile inaweza ka program kwamba treni moja ikiwa na distance ya kilomita labda kilomita 5 inakuwa hivyo. Inakuwa block trains, blocks hivyo. Kwa haiwezi, driver hawezi kuongeza zaidi hapo. Akiongeza zaidi ya kilomita 5 inajipunguza yenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kizuri sana kwa maana kwamba efficiency ya operation itakuwa kubwa, lakini vile vile control akiwa Dar es Salaam anaweza akastop train ikiwa hapa Mwanza, akiwa hapa Dodoma au ikiwa Mwanza au ikiwa Tabora. Kwa hiyo hatumwachii driver tu aendeshe, kutakuwa na driver mwingine kwenye control tower anaendesha hiyo train. Na anaweza kama nilivyosema, anaweza wakashauriana, anaweza akamuonya, anaweza akaisimamisha train. Na hii ni kwa ajili ya safety. Mnakumbuka tu kuna ajali moja ilitokea Zuzu, Ni watu wa Tabora ambao ni watu wa Dodoma ambao tulipoteza maisha ya watu wengi. Na hii ilitokea kutokana na Msagali. Yeah. Train ikaanza kurudi nyuma, si ndio? Kwa sababu driver alishuka. Uendeshaji wa train huko kuna driver afu kuna guard. Hao wote wanaweza kusimamisha train. Sasa driver ameshuka akijua guard yupo. Guard kashuka akijua driver yupo. Alipo wameshuka wote, train ikaanza kurudi nyuma. Kaanza kukimbilia sasa, kukimbilia. Lakini tungekuwa na signal system kama sasa hivi hizi, angeweza kuistop mtu akiwa Dar es Salaam. Yaani kishaiona kwamba train na nini, anaweza kuistop. Kwa ni kwa ajili ya safety. Kwa hiyo new technology ina enforce zaidi safety. Sio kitu ambacho kwa Tanzania tu, vitu wanavigundua na vileta kwa sababu vinatokea huko kwa wenzetu. Then wanafikiria namna ya kufanya kitu kama hiki kisitokee tena. Kwa maana ya safety itakuwa na safety level ya hali ya juu sana. Tunajenga mfumo transmission line ambao tuna wenzetu wa TANESCO ambayo inajitegemea. Why? Kwa sababu tusingetaka kuingiliana na matumizi mengine. Ili itatusaidia sana sisi. Sio kwamba train pale imesimama simu. Kwa hii transmission line tumeconnect na main grid. Maana yake nini? Ili sisi tusipate umeme, ni nchi nzima haina umeme, ambayo haiwezi kutokea. Yaani sisi tusipate umeme, nchi nzima haina umeme. Ni kitu ambacho is almost next to impossible. Lakini nitakwambia huko mbeleni kwamba treni zetu zina uwezo wa kwenda mpaka dakika 48 bila ya kufidi umeme wowote ule. Sasa ile dakika 48 kama nchi yote haina umeme, kwa hiyo itakaa almost saa nzima hakuna umeme. Haiwezekani scenario kama hiyo. Kitu kikubwa ni kwamba tumeshaanza trial na mwezi wa 9 tunategemea mwezi wa 9 mwishoni tutaanza hiyo operation trial. Na inaweza kaenda pengine miezi mitatu. Kwa hiyo tuna imani kwamba ndani ya miezi mitatu tunaweza tukawa tumeshapata kibali LATRA cha kusema kwamba nao mnaweza mkaanza. Kwa hiyo tunazungumzia mwezi wa kwanza huko, mwezi wa pili, wa kesho. Lakini kwa maana ya treni zile, nafikiri kwenye trial run hata waandishi mnaweza mkaruhusiwa kupanda. Sasa hivi ni wahandisi tu, labda na sisi. Na hata likitokea basi kuna namna ya kunini. Lakini baada ya hapo nafikiri mwezi wa 9 hata wananchi waweza kuwa wanaruhusiwa kuja kupanda.